Na ziko haki ambazo tumezitaja kwa wanawake na wanaume pia wanazo, ni haki kwao. Haki ya kwanza inayoanza kwa mwanamume inatakiwa taa kwake, yani wanawake wawatii waume zao. Huo ni wajibu kwa wanawake, ni haki ya wanaume,
Sababu ni kiongozi.
ni kiongozi.
Tayib.
Lakini wanawake wasiojitambua wana shida na hiyo. Kwa nini mwanamume yeye ndio awe kiongozi ndani ya nyumba?
Kuna watu pia wanahoji wanawake ambao wasiojitambua.
Wanahoji kwa nini mwanamume ndio awe na haki ya kutoa amri ndani ya nyumba, mwanamke asiwe na haki ya kutoa amri?
Naam, shukran sana kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Africa TV kuwa ndio kituo chako pendwa cha matangazo. Furaha uwaga kubwa sana pale ambapo tutakutana tena hapa katika kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua tena, mimi pamoja na wewe ambao unatazama kuweza kupata nafasi ya kuweza kuidiriki Ramadhani ya mwaka huu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie saumu zetu, na wale ambao wana mitihani mbalimbali Allah awahifadhi, awaondolee mitihani hiyo, na sisi ambao tuna mitihani hiyo Allah aendelee kutupa subra, kwani subra ni ibada.
Allahumma amin.
Tumekutana tena katika siku nzuri, siku ambayo tunaingia tena darasani kutazama maisha yetu ya kila siku. Lakini maisha yetu ya kila siku hatuyatazami tu, bali tunayatazama kwa mwongozo mzuri wa Qur'ani. Kama ambavyo tunafahamu maisha haya, sisi Waislamu tunakubali na tunasadiki kuwa Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yetu. Na kwa kulitazama hilo tunaye hapa Sheikh Muharrami Mwaita, Sheikh wetu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa naye tena kwa mwaka huu katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha, na tunazungumzia maisha kila siku. Na leo bismillah tunaanza kwa kutazama haki za wanaume kwenye ndoa. Wanaume na sisi tuna haki zetu ambao ni wajibu wenu nyinyi wanawake ambao mnatutazama hivi sasa. Shekhe, miongoni mwa darasa inawezekana alikuwa linasubiriwa kwa hamu ni hapo kama nilivyokuambia, ilionekana ulituchapa sana katika vipindi vilivyopita, lakini lengo ni kuweza kujifunza. Tupo hapa kwa ajili ya kuchapana, bali kwa ajili ya kukumbushana. Karibu sana Shekhe, ikiwa ni siku nyingine nzuri. Tunatazama leo haki za wanaume ambao ni wajibu kwa wanawake. Siku hizi Shekhe nanyoosha, nimeshakuwa naweza kutamka haya mambo. Karibu sana Shekhe, na bismillah, unaweza kutukumbusha ni tunaanzia wapi kwa kuitazama Qur'ani, kama kuna mtu ana kinoti kuanza kujikumbusha, sikupangii, lakini unajua namna vile ambavyo unaweza kufanya.
Asante sana.
Karibu Shekhe, tuendelee.
Shukran sana Sheikh Ayubu. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi ni Qur'ani na Maisha.
Naam.
Katika vipindi vilivyopita, vipindi kadhaa tumezungumza haki za wanawake ambao ni wajibu kwa wanaume ndani ya ndoa.
Naam.
Hapa tunazungumzia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa hilo sisitiza, mtu asijakadai afu bachela kama Shamsi Nyamoga na yeye anataka haki.
Sasa leo tutaanza kuzungumzia haki za wanaume ambayo ni wajibu kwa wanawake ndani ya ndoa.
Kwa wanawake ndani ya ndoa.
Lakini kama kawaida haki za viongozi mara nyingi haziwi nyingi. Unajua kiongozi anakuwa na wajibu mwingi, lakini haki zake zinakuwa sio nyingi.
Ni chache
Lakini haki zake hata kama ni chache, lakini zinakuwa nzito sana. Yani kwa sababu ni haki zitakazomwezesha yeye kusimamia wajibu wake.
kweli, na hata katika maisha ya kawaida, mfano rais wa nchi sawa,
So, rais wa nchi utakuta ana haki kidogo sana, lakini ni haki nzito ambazo zitamwezesha kusimamia majukumu aliyokuwa nayo kwa raia wake.
lakini ana majukumu mengi. Mfano halisi tu kupitisha sheria zinazotungwa na wabunge ni moja kati ya jukumu zito lenye, lakini ni haki ya rais
Ni haki ya rais
ambao ni wajibu wa sisi
kwamba sheria zisiende kwa wananchi mpaka azipitie yeye na azikubali.
azipitie azikubali, haki nzito.
Kitu kama hicho. Sasa wanaume ni viongozi kwenye familia. Sasa kama ni wanaume, sidhani kama watakuwa na haki nyingi kama tulizozungumza kwa wanawake. Na ziko haki ambazo tumezitaja kwa wanawake na wanaume pia wanazo, ni haki kwao. Tutataja, hatutajilazimisha kuzungumza sana, lakini kwanza tuthibitishe haki za wanaume zinapatikana wapi. Aya ile ile Iliyozungumza haki za wanawake ndiyo hiyo hiyo inayothibitisha haki za wanaume. Kwa sababu Allah aliposema walahunna mithlu alladhi alaihinna, hapa tayari kumethibitishwa haki kwa wanawake na zimethibitishwa haki kwa wanaume, kwa maana kwamba wanawake wanastahiki mfano wa kile ambacho kwao ni wajibu kwa wanaume.
Kwa wanaume.
Sawa eh?
Ni huku na huku.
Huku na huku. Kwa hiyo hii aya inathibitisha haki za wanawake na inathibitisha haki za wanaume. Lakini sasa kwenye hii aya kuna kitu cha ziada kimetajwa ambacho kimesema walirrijali alaihinna daraja, wanaume wamepewa cheo juu ya wanawake.
Imeongezeka hapo.
Imeongezeka, wanaume wameongezewa jambo hapo kwamba wao wamepewa hadhi, wamepewa uongozi kwa wanawake. Na ndio hapa panapoanza haki za wanaume, na ndio hapo unapoona kwamba kiongozi mara nyingi zinaweza haki zake zisiwe nyingi, lakini zikawa nzito, kwa sababu maadamu yeye ni kiongozi, haki ya kwanza inayoanza kwa mwanamume inatakiwa taa kwake, yani wanawake wawatii waume zao.
Zina nguvu
Huo ni wajibu kwa wanawake, ni haki ya wanaume,
Kwa sababu ni kiongozi.
ni kiongozi.
Tayib.
Na hapa tunapaswa kupaunganisha na kipengele tulichokizungumza kwa wanawake kwamba wanao wasikilizwe mawazo yao, waheshimiwe rai zao, na wapewe hiyo haki ya kusikilizwa, watoe rai, watoe mawazo, watoe ushauri ndani ya familia. Hii ni haki ya kusikilizwa ushauri wao, haki ambayo ikitekelezwa, hii haki itatekeleza haki nyingine ambazo ni za kuheshimiwa mwanamke ndani ya nyumba yake. Mwanamke anayekubaliwa au anayesikilizwa mawazo yake, maana yake anaheshimiwa.
Sahihi.
Sawa eh? Lakini kwa mwanamume, mbali ya mawazo, kuna amri ambazo mwanamke hana amri kwa mumewe.
Yaani mwanamke hana haki ya kuamrisha.
Kuamrisha hana.
Yeye anashauri tu.
Yeye anashauri tu. Lakini mwanamume kwa sababu ni kiongozi, yeye ana haki ya kuamrisha, na akiamrisha
Mwanamke ana haki ya ana wajibu wa kufuata.
ana wajibu mwanamke wa kumtii mumewe, ikiwa tu hiyo amri haijavunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yes. Ikiwa tu haijavunja sheria na taratibu.
Kwa sababu mwanamume na mwanamke wote wanatakiwa kuwa chini ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mmoja akija na vitu ambavyo viko tofauti na sheria ya Allah, hawezi kusikilizwa, awe mume awe mke. Sawa eh? Kwa hiyo haki ya kwanza ni hiyo. Sio, umenielewa?
Nakuelewa mwalimu, nakuelewa vizuri.
Atiiwe katika wema, katika kila atakaloliamrisha mwanamume na likawa ni jambo jema, kwa maana kwamba halipingani na sheria wala halipingani na maslahi ya kindoa, basi mwanamume anatakiwa kutiiwa. Kwa sababu inawezekana ukaleta amri ambayo pengine haina pingamizi kwenye sheria, lakini haiendi sawasawa na maisha yenu. Hapa sasa inapatikana sasa fursa ya mwanamke kutoa ushauri. Sawa, mume wangu umeamrisha hili, lakini hili jambo hili halina maslahi kwetu wala kwa watoto wetu. Hapa mwanamke asikilizwe, kusikilizwa na katika ushauri na nini.
Ndio ile haki ya mwanamke kushauri.
Naam. Lakini mwanamume vile vile, haki ya pili, ana haki ya ule usimamizi, ule uongozi. Bado inarudi pale pale kwenye toa, kwa sababu huu uongozi ndio uliosababisha kwamba mwanamume ana wajibu wa kutiiwa katika, ana haki ya kutiiwa kwa sababu ya ule uongozi.
Kwa sababu ya ule uongozi wake, lile joho la uongozi.
Naam. Hapa nataka nitanabaishe kitu.
Naam.
Katika vitu vinavyopigiwa kelele na wanawake, wale wanawake ambao wana shida kidogo, wale wanawake wanaojitambua katika Uislamu wanajua na wala hawana shida na haya, lakini wanawake wasiojitambua wana shida na hii.
Wana changamoto.
Kwa nini mwanamume yeye ndio awe kiongozi ndani ya nyumba?
Kuna watu pia wanahoji wanawake ambao wasiojitambua.
Wanahoji. Kwa nini mwanamume ndio awe na haki ya kutoa amri ndani ya nyumba, mwanamke asiwe na haki ya kutoa amri? Sawa Bwana Ayubu. Haya, kwa kusema kweli, inatakiwa tu wanawake wakae chini wajifikirie, na ikiwezekana kusaidiwa ufahamu wasaidiwe. Ndoa ni taasisi, Na amewahi kusikia baadhi ya wataalamu wakikuza sana taasisi ya ndoa. Yaani wengine wanadai kwamba ndio taasisi kubwa kuliko zote katika jamii. Katika zile taasisi za kijamii, ndoa ndio taasisi ya kwanza ambayo ndio msingi.
Namba moja.
Kwa hiyo kama ndio msingi, hii ndio taasisi kubwa. Sasa mwenendo wa taasisi unaendaje? Hakuna taasisi isiyokuwa na kiongozi. Sawa bwana? Na hakuna kiongozi asiyekuwa na mamlaka ya kutiiwa ndani ya taasisi hiyo. Na kiongozi kwenye taasisi akiwa hana power ya kwamba watu wamtii, huyo hawezi kuwa kiongozi na wala taasisi haiwezi kwenda. Ikiwa ndani ya taasisi kila mtu ana mamlaka, hakuna mmoja ambaye ana mamlaka ya juu ambaye sasa watu wote wamtii yule, sawa, na yule awasikilize tu mawazo yao na ushauri wao. Ikiwa taasisi kila mtu ana amri, hiyo taasisi haiwezi kwenda hata siku mbili.
Manake katika taasisi lazima kuwe na top.
Ndio.
Basi sawa, tutarejea hapo. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Shekhe akiwaga anafungulia booster na muda ndio ambao unakuvuta shati. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Tumeishia pale katika kila taasisi lazima kuwe na top, kwa maana kuwe na kiongozi. Shekhe ameamua kuichukua kwanza mada yetu kuileta kijamii, alafu nini anataka kumaanisha, tukirejea hapa tutaelewa nini shekhe anataka kuongea. Karibu.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Na hapa kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Baada ya mapumziko mafupi, walilahi alhamdu, tumerejea tena tukiwa na nguvu tele. Tunakushukuru sana wewe ambaye umeichagua Africa TV kuwa ndio mwongozo wa maisha, na kwa sasa umeamua kuitazama Qur'ani na Maisha. Pia tunakushukuru sana sana sana. Sheikh, katika kila taasisi lazima kuwe na top.
Naam.
Kwa ukubwa wa jambo hili umetoa mfano wa kijamii ili watu waweze kuelewa. Naam.
Ndio. Sasa kama tunakubaliana kwamba ndoa nao ni taasisi, lazima kwenye ndoa kuwe na top.
Sahihi kabisa.
Na huyu top lazima apewe haki zake za kiutop. Sawa?
Asimame kama top kweli.
Ehe. Na anaposimamia majukumu yake lazima apewe zile haki zake. Na moja katika haki yake ya msingi ni kwanza watu wamkiri kwamba yeye ndio kiongozi. Na tukishamkiri kwamba ndio kiongozi, akishusha maagizo lazima sisi wa chini tutii, ambaye mmoja katika watu wa chini katika familia ni mke, kwa sababu mke ni msaidizi wa mume kwenye ndoa. Maana ya usaidizi nini? Maana yake uko chini ya yule unayemsaidia.
Unayemsaidia maanake yupo mwenye majukumu
Maana yake akitoa amri kwako lazima utii. Akitoa amri kwa walio chini yako, wewe lazima uzifuatilie zile amri, uhakikishe kwamba zinatekelezwa.
zinafanyika.
Ndio maana ya usaidizi.
Sasa hawa wanaotaka usawa kwamba hadi haki hizi za
Haiwezekani. Kwa sababu gani? Na ndio hapa tunapotoa mifano mara kwa mara. Bahati nzuri wanawake wanafanya kazi. Wangekuwa hawafanyi kazi, tungesema kwamba hawajui taratibu za huko kwenye hizo taasisi wanakofanya. Huko mwanamke anakofanya kazi, yeye ana amri.
Ana yupo bosi ambaye
Yuko bosi ana amri. Yeye anaweza kumwamrisha bosi wake?
hawezi ataamrisha.
Hawezi, lakini bosi anaweza kumwamrisha. Lakini kama ambavyo yeye bosi ana haki ya kumwamrisha, yeye pia ana haki ya kumshauri bosi wake. Ndio hali hii hii kwenye ndoa, hakuna tofauti.
Sasa wanakuwa mawapi hawa wanawake?
Sijui wanataka kuifanya ndoa hiyo taasisi tofauti kabisa. Kuna mwanamke mmoja niliwahi kumsikia siku moja, alikuwa ametoka nyumbani kwake, mtaani tu napita, sikia mazungumzo wanawake wanazungumza. Mwenzake anamuuliza, wewe watoka wapi? Asema, nimetoka na yeye akija anione kwamba sipo. Sio anatoka yeye tu alafu mimi sitoki.
Anashindana manake.
Wanashindana. Kwa maana kwa nini sisi tuombe ruhusa, wao wakitoka mbona hawaombi ruhusa? Maneno hayo hayo yalikuwa yanazungumzwa. Kwa nini wao wanatoka bila kutuomba ruhusa, alafu eti sisi tusitoke mpaka tuombe ruhusa?
Mpaka waturuhusu.
Sasa tuje kwenye taasisi hizi za kawaida, bosi akitoka anakuomba ruhusa wewe?
Hawezi kukuomba ruksa.
Wewe unaruhusiwa kutoka bila kumuomba bosi?
Huwezi, lazima uombe ruksa.
Sasa kwa nini ndoa ndio mnataka kuifanya iwe taasisi ya hovyo? Kwa nini ndoa mnataka kuifanya taasisi ya hovyo?
Taasisi ambayo haina kiongozi ipo ipo tu.
Haina kiongozi, watu waende kiholela holela. Haiwezekani. Ili maisha ndani ya ndoa yaende, huu utaratibu lazima ufuatwe. Mwanamume ni kiongozi wa mwanamke na waliopo kwenye familia hiyo.
Wa mwanamke.
Yeye ana haki ya kutoa maagizo Na watu walio chini yake wana wajibu wa kutii maagizo yake. Pale atakapoonekana kakosea kwenye hayo maagizo yake, watu wamshauri
Na mwenye haki ya kwanza kumshauri ni mke.
mke, kwa sababu ndio msaidizi wake. Na ikitokea wewe mume nawe umekosea kwenye amri zako, kubali ushauri. Usijifanye sasa wewe ni mbabe kama tulivyoeleza kwenye haki za wanawake kwamba wewe ni mbabe, sasa hutaki ulichokisema wewe ndio hicho hicho. Hapana. Lakini je, ikitokea kwamba alichokiamrisha ni makosa, hakina maslahi na familia na ameking'ang'ania, mwanamke anafanyaje?
Ndio swali la msingi.
Yani fananisha tu na taasisi. Yani wala usipate tabu, wewe chukua taasisi nyingine yoyote ilete hapa, kwamba bosi kwenye taasisi, kwa mfano tuchukulie taasisi za kiserikali, sawa bana, kuna sijui mkurugenzi wa kampuni gani au wa shirika gani la serikali katoa maagizo ambayo hayana maslahi na ile taasisi. Walio chini yake wanatakiwa kumtii, lakini wakimtii wataidhuru taasisi. Hao wanafanyaje?
Hao wanashauri.
Amekataa kushauriwa, wanafanyaje?
Hatua za kisheria zinaenda Kutafuta mahala husika kwenda kusema
Ni zipi? Kutafuta mahala husika ambapo ndio juu ya yule, juu ya bosi.
ya juu ya yule bosi, maanake
Lakini nyinyi hamwezi kuchukua maamuzi kwamba sasa mnaweza kumsimamisha kazi bosi, mnaweza kumfukuza kazi bosi, haiwezekani.
hamna, hamwezi, hamthubutu.
Sasa wanawake wanataka watoe talaka na wao.
Na wao watoe talaka watupu, haiwezekani.
Na wao watoe talaka na wao. Sasa hakuna taasisi ya namna hiyo. Sijui unanielewa Ayubu?
Manake nakuelewa mwalimu, manake ikishakuwa hivyo mwanaume ashauriki, manake mwanamke atafute.
Sehemu ambayo iko juu ya mume sasa ije imwambie, na yako maeneo ambayo mume sasa anaweza kulazimishwa, kama ambavyo kule mkurugenzi anaweza ikaja amri kutoka juu kwamba bwana, unachotaka kukifanya sio sahihi na wafanyakazi wako wako sawa, kwa hiyo inabidi uende kama wafanyakazi wako wanavyosema, uache mara moja.
Na unaamrishwa uache mara moja.
Na mwanamume pia iko hiyo sehemu, sio kwa maana wanaume pale wamepewa huo topu ndio topu basi hakuna tena. Hapana, juu yao kuna nini? Sasa mara nyingi wanawake wakienda BAKWATA, na tunazungumzia BAKWATA kwa sababu ndio chombo ambacho kina nini sana, lakini yako mabaraza mengi.
Ndio chombo ambacho kina nguvu.
Wanapokwenda kule, yeye anapokwenda ni talaka tu. Wewe nenda kule, bwana, mume wangu ana 1 2 3, haya ni makosa ambayo anafanya na hataki kurekebishwa. Aitwe mumeo aelezwe sasa masuala ya kisheria kwamba hicho unachokifanya si sahihi na hutakiwi kukifanya.
Pengine akumbushwe tu.
Kwa hiyo ijulikane kwamba uongozi wa mwanamume upo na lazima watu waukiri, lakini una mipaka yake,
Una taratibu.
una taratibu.
Yaani hujapewa tu uongozi shekhe ukaachiwa ufanye unavyotaka wewe, kisa tu kwamba wewe ni kiongozi.
Mimi nafikiri hapa tuishie kwenye kipengele hicho.
Sawa.
Kipengele cha tatu ni haki kama ile ya mwanamke ya kustiriwa.
Hiyo tena wanaume wanaipigia nguvu. Taka vurugu, haki hiyo isitendeke shekhe.
Mwanamume naye ana haki ya kustiriwa na mkewe, astirike ili asije akahangaika kutafuta stara nje ya utaratibu.
Pengine
Hiyo ni haki ambayo tumeshaeleza kule, hatuna haja ya kutoa maelezo mengi.
inajulikana.
Lakini pia kuna haki sasa ya mwanamke ya mwanamume kwamba mwanamke amuhifadhi mumewe nyumbani kwake pale anapokuwa hayupo. Mwanamke amuhifadhi mumewe pale anapokuwa hayupo.
Bimaana
Kumuhifadhi maana yake ni kwamba ile haki yake, ile stara yake yule mume asipewe mtu mwingine.
okay. Sio kwa vile hayupo
Sio kwa maana hayupo sasa stara ya mume unapeleka, hapana.
ndio imekuwa sababu.
Ni moja katika haki za mume ahifadhiwe, ahifadhiwe pale anapokuwa hayupo karibu na nyumbani kwake. Ahifadhiwe nafsi yake, ahifadhiwe heshima yake, ahifadhiwe mali yake na nyumba yake. Yote haya ni majukumu ya mwanamke kuyatekeleza kwa ajili ya kutoa haki hizi kwa mumewe. Mume lazima ahifadhiwe pale anapokuwa mbali katika nafsi yake, kwa maana katika nafsi ya mke, yani ile stara, sawa eh? Lakini na heshima ya mume, heshima ina vipengele vingi. Hakikisha unailinda heshima ya mume wako kwa kila kitu. Sio unaenda kutoa aibu za mumeo, mume wangu hawezi hiki, mume wangu hafanyi hiki, mume wangu anafanya hiki, mume wangu hapana.
Atimizi hiki.
Hifadhi heshima ya mumeo, lakini pia kuhifadhi nyumba yake. Isiwe mume akitoka nyumba imekuwa soko, Kila mtu anakuja kuingia hapo, anaowapenda mume na asiowapenda.
Kama sehemu ya mpira hivi.
Hapana, hapana, lazima nyumba ihifadhiwe na mali ya mume pia.
Wote wanaingia.
Sio tena amekuachia mali, mume kaondoka, wewe ndio unasimamia sasa mali, sasa wewe unavuruga tu, unavuruga mali
Patamu. Unawaita ndugu zako waje wachote mchele kisa yupo katoka.
Hapana. Na akifanya hivyo mwanamke afanye katika mipaka ile ambayo inakubalika, na akifanya hivyo inakuwa sadaka kwake na kwa mumewe. Amekuja mtu maskini hana uwezo, ana watoto wake wanalala na njaa, akamchotea mchele nyumbani akampa, hii inakuwa sadaka kwake huyu mke na kwa mumewe. Lakini isiwe tena ni vurugu, unavuruga tu mali yani, kisa mwanamume hayupo.
Kisa mwanaume hayupo.
Mwanamume amekuachia milioni 2 ambazo yeye mwenyewe akiwepo mnaweza kutumia hata miezi mitatu, siku 15 tu anaambiwa simu zinaanza kunini.
Kila anarudi anakuta simu zinaanza kuita. Sawa Sheikh, mimi nikushukuru sana, muda umemalizika, lakini kama ulivyosema wanaume sisi haki zetu ni chache lakini zenye nguvu.
Naam. Naam.
Moja hilo ni kuamrisha mwanamke hajapewa paa hiyo, na nimefurahi kutuambia kuwa sio kwamba wewe ni top kwenye taasisi basi hauna mahala ambapo unaweza kupelekwa. Shukrani sana Sheikh, Allah akuhifadhi sana.
Barakallahu fikum,
Nakushukuru, leo tumefikia tamati hapa, tutakutana tena kesho muda na wakati kama huu.
insha Allah.
Lakini pia wewe mtazamaji, sijakuacha kukushukuru katika yale ambayo umehakikisha unafuatilia na timu nzima ambayo imehusika. Kuna vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana wa hapa Africa TV, msiwasahau pia kwenye dua zenu, kwa sababu wao pia wanahakikisha kipindi hiki kinakujia mubashara. Unaweza ukadhani mimi tu ndo nafanya kazi na Sheikh Muharram, lakini kuna timu kubwa ambayo yuko nyuma kuhakikisha matangazo haya yanakufikia vizuri huko ulipo. Basi kwa leo tuweke nukta hapa. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena katika kipindi kizuri Qur'ani na Maisha. Kumbuka hii ilikuwa ni Qur'ani na Maisha ya hapa Africa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.
Wa alaikum salam.